Haleluya. Na kusalimu kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu ali hai. Barikiwe sana wewe ambaye bado unatufuatilia. Bado tunabarikiwa katika mlima huu, na saa hii ni saa yetu tunaelekea katika mlima wa juu. Ni mlima uko juu sana, katika kilele cha juu sana ambacho Mungu ametupa nguvu ya kupanda na kwenda kufanya maombi. Kwa ubarikiwe sana mtazamaji pale ulipo, kwa neema na nafasi Mungu aliyokupa kuendelea kufuatilia TV yako pendwa ya Maachilio TV. Kwa sababu Mungu ametupa baraka, siku ya nne ina matokeo yake, majibu mazuri. Mara nyingi siku ya nne katika mambo ya ulimwengu wa roho ni kuonana na kile ambacho uliona kama hakitaweza kuonekana. Mfano tunaona wazi siku ya tatu walionana naye, lakini hata siku ya nne waliweza kumuona Yesu zaidi wazi wazi. Walipokuwa wamekaa kwenye nyumba yao ya maombi mitume, Yesu akatokea akawaambia, amani iwe pamoja nanyi. Kwa hiyo na sisi ushindi wetu manake amani iwe pamoja nasi, na wewe uko uliko amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Katika leo ulikuwa unaliwazia ni gumu, Bwana amelifanya, amani ya Bwana na iwe pamoja nawe. Kwa kuwa baraka za Mungu ziko juu yako kutoka sasa. Yale yalifunika maisha yako, Bwana ameyaondoa na ameyafunua mapya kwako. Kwa hiyo nakukaribisha siku ya leo, siku yenye mafunuo ya kuonana na Mungu. Pazia lilikuwa limewekwa kwako, limeondolewa. Sasa limewekwa wazi kuona kile ambacho utaona sasa, njia na spidi kubwa ikiongezeka kwenye kufikia hatua ya hatima yako. Hata roho ya kumcha Mungu itaongezeka ndani yako, wewe unaamini mahali popote, na roho ya uponyaji na uzima. Hata kama ulikuwa na magonjwa ndani yako yatafutika kabisa, kwa maana utukufu wa Kristo ukijifunua wazi, magonjwa yanakimbia yanatoweka. Kitabu kile cha waraka wa Yohana ile sura ya kwanza inasema, ndani yake hamko na giza, nuru imetawala. Kwa nuru ni uponyaji na ni uzima. Maana anasema nuru katika sura ya kwanza kitabu cha Yohana anasema nuru nayo inang'aa kwenye giza, nayo giza haikuweza nuru. Kwa maana Yesu alikuja, alifanyika kwa nuru ya watu, na kila aliyong'aliziwa aliona uzima ndani yake. Kwa na wewe pahali popote ulipo, hii ni nuru imekujilia. Utaona uzima ndani yako, utaona kufanikiwa na kubarikiwa, na pia utaona namna utakavyokuwa na moyo wa kupenda Mungu, na utaanza kuona Mungu yuko karibu na wewe. Kwa kualika siku ya leo ya nne ni siku ya kuonana na Mungu uso kwa uso kwa namna ya pekee, katika imani na katika roho, na Mungu atajifunua wazi, utaona baraka za Mungu zilizo nyingi. Na kwa kuwa neno la Mungu li hai na liko dhahiri, halina uwezo wa kuongea uongo, lina uwezo wa kuongea kweli tupu kila siku. Kwa uwezo wake ni mkubwa wa kufanya baraka kwenye maisha. Kwa hiyo ubarikiwe wewe ambaye uko nasi, unafuatana nasi katika siku kwa siku kama ilivyo kawaida Mungu alivyotuwekea. Kwa hiyo ubarikiwe sana, nikutakie mchana mwema unaoendelea hata jioni. Bwana kubariki. Shalom. Mungu awe na wewe. Amina.
Haleluya, mtazamaji wa Maachilio Online TV, tunazidi kumtukuza Mungu wa mbinguni, Mungu wa kutafuta na kuokoa kilichopotea, Mungu wa Maachilio, Mungu wa baba yangu Nabii Usuge Mwegaga, kwa kuzidi kutupa neema, nguvu na afya ya kuendelea kukwea kwenye mlima huu kwa ajili ya maombi. Na kama unavyoona tuko juu ya kilele cha mlima ambayo Bwana ametupa kuwa ni madhabahu yetu ya tatu kwa ajili ya kuendelea na ibada yetu ya maombi iliyotuleta huku Morogoro katika Kana ya Makunganya. Na wakati huu ambako naongea na wewe, yako mambo machache ambayo natamani mtumishi wa Mungu ashare na sisi katika hali ya ufunuo, ili tuweze kujua Bwana ana maana gani ya sisi kutuleta katika mlima huu wa Kana kwenye kilele kabisa cha mlima. Bwana Yesu asifiwe baba.
Asifiwe zaidi. Amen.
Amina baba, tunamshukuru Mungu wako tumefika mahali hapa salama.
Hakika Mungu ni mwema, maana kufikia mlima kupanda kama ulivyo urefu, na fikiri leo zimeongezeka kilomita, sababu juzi ule mlima mdogo ulikuwa na kilomita 3.38. Kwa hiyo leo zitaweza kuzidi zaidi, kwamba inawezekana zikawa zikafika hata 5 au 6 kwa urefu wa mlima jinsi ulivyoinuka na kwa mwendo ambao tumetembea hata kufika kwenye kilele. Kwa tunamshukuru Mungu sana, ametupa neema hii. Kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mithali kwamba kumbe Mungu anasema tumtafute kama mtu anavyotafuta mali, ndipo tutapata hekima ya kumjua Mungu na kumcha Mungu. Amina.
Amen. Mtazamaji wa Machilio Online TV, leo tunatamani baba yetu Nabii Uswege Mwegaga atufafanulie nini maana ya sisi kuitumia madhabahu tatu ndani ya siku nne katika maombi yetu, na ni kwa nini tulianza madhabahu ya kwanza, tukapanda madhabahu ya pili na leo tuko kileleni katika madhabahu ya tatu. Karibu baba.
Asante. Ipo katika kitabu cha Luka pia inaelezea sasa mifumo. Sasa nataka kuja kwenye mifumo ambayo Mungu mara nyingi anaiweka, ingawa mwanadamu inakuwa ni ngumu kujua. Yesu Kristo aliwahi kuzungumzia kuhusu namba tatu. Yeye mwenyewe alisema atakufa, atalala kaburini, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu anafufuka. Kwa hiyo yote hii ilikuwa ni madhabahu. Siku ya kwanza alikuwa anajenga madhabahu ya kuvunja sheria ilikuwa ina hukumu watu wasiwe na uwezo wa kuwa na uhuru wa kuiona neema. Siku ya pili alitengeneza watu wawe huru kabisa, wajione kwamba wamekubalika na Mungu. Ndio maana ukiona wazi katika siku anapoangikwa msalabani, maandiko yanasema pazia la hekalu likapasuka, likimaanisha watu wamekwisha okolewa. Hakutakuwa na kizuizi tena cha kutokuzuia watu wasimuone Mungu, watakuwa na uhuru watu wote kumuona Mungu. Na ndio maana maandiko pia yanatudhihirisha Yesu mwenyewe wakati anatembea amebeba msalaba alianguka mara tatu. Na ile mara tatu ilikuwa inamaanisha kwamba sasa ni ukamilifu wa ukombozi. Kwa namba tatu katika hali ya maombi ni kudhihirisha uhuru na mafanikio na kuziona njia za Mungu kwa kila mmoja, na kuonyesha wazi kwamba kila litakalokuwapo litakuwa wazi kumfikia mtu mlengwa. Naam. Kwa hiyo sasa hii siku madhabahu tatu tulizozifanya kutoka pale chini kuja juu. Yesu alipanda mlima wa Mizeituni, aliomba mara tatu. Aliomba mara ya kwanza kwenye kulikuwa na jiwe, akarudi akakuta wanafunzi wamelala. Akawaambia, mnatakiwa kuomba, muombe nami hata ngawa hata sali moja. Akarudi mara pili akaomba vile vile, akisali huku akisali sana, na jasho likamtoka kama matone ya damu yakidondoka. Na pale penye jiwe inamaanisha madhabahu. Tone la damu manake ni sadaka alikuwa anaitoa kwa ajili ya ukombozi. Kwa hiyo yale matone yalikuwa yanamaanisha ardhi itawazalia watu vitu na watabarikiwa. Alipokuja mara tatu akasali kifudifudi zaidi kwa kuomba, kwa kuugua. Aliporudi akakuta wanafunzi wake bado wana usingizi mzito, akawaambia laleni. Lakini ghafla likatimia lile ambalo alikuwa anataka liwepo kwa ajili ya ukombozi. Ndipo wakaja Yuda Iskarioti pamoja na jeshi. Tunaona ndio utimilifu ambao tulikuwa tunaongojea kwamba Yesu lazima aende msalabani ili atukomboe sote. Kwa na sisi hii kupanda madhabahu ya kwanza, pili mpaka tukafika kileleni ni kuashiria pia ule hatua tatu za Yesu ambazo alizipitia ili kusababisha ukombozi wa maisha yawepo. Na haikuwa rahisi, kulikuwa na ugumu sana. Kiangalia katika hali alipoanza kubeba msalaba kuelekea kwenye mlima wa Golgotha, ina maana hapakuwa pepesi, lakini ndio ukombozi ulikuwa unatakiwa. Kama hivi leo ninyi wenyewe huu mlima mmepanda katika hali ngumu, na wengi tuliwaona walikuwa wanaonekana katika hali ya ugumu, hata wakati mwingine ingekuwa si imani angebaki chini au angerudi, lakini kwa sababu ya imani na kutamani afikie malengo, aliamua mtu mmoja mmoja kusonga mbele, na hatimaye wamefika, na wengine tunawangoja wako nyuma watatu watafikiria mlima huu, ndipo tutaanza ibada. Ndiyo
Mtazamaji wa Machilio Online TV, kulikuwa kuna uwezekano wa sisi kuishia madhabahu ya kwanza au madhabahu ya pili, lakini kwa ufunuo huu inatuonyesha wazi mahali hapa tulipofika ndipo pamebeba ushindi wa kile ambacho tumekuja kumwomba Mungu siku ya leo. Na pia mtumishi wa Mungu baba yangu, nilikuwa natamani tujue maana ya hizi namba, maana tulikuwa tuna siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne imekuwa ngumu sana hata kukwea mahali hapa, na ndio maana miongoni mwetu wengi tumefika tukiwa tuna hema sana tofauti na siku ya jana.
ya ndiyo, kama ilivyo awali niliwapa taarifa siku tunapanda, kaambia siku ya kwanza inakuwa ni nyepesi kwa sababu kuna kwa kipo kinachoonekana kinaweza kufanyika kikaisha, na ndio maana kuna kwa wepesi kwamba ni jambo kama linaishia hapo. Kwa hiyo kunakuwa na ugumu kwa sababu namba ya kwanza inakuwa nyepesi, ila namba ya pili lazima iwe ngumu.
Kwa sababu ile ndo inabeba sasa kwamba kuna kazi imeanza kuonekana. Kwa hiyo namba ya tatu inadhihirisha kile mlichokifuata kwamba kinatakiwa kirudishwe kwa nguvu. Yaani kuna kung'ang'aniana, kunyang'anyana. Ile ni kunyang'anyana, mwenye nguvu ndo anaweza kunyang'anya. Kama ilivyoandikwa kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndo wanaweza kuuteka huo ufalme. Lakini bado hii namba ya nne, hii ni namba inayokwenda kulingana na namba mbili. Kwa sababu yenyewe ukigawa kwa mbili unapata mbili, si ndio? Na yenyewe ile ni ya kushangilia ama ya kufurahia, lakini imebeba vitu vingi. Kama nilivyowaambia, siku ya leo itakuwa ni siku ya vile tulivyovibeba sasa kuvileta hapa, kuvidhihirisha. Kwa mzigo unakuwa mkubwa, lakini siku hizo zingine mlibeba ya kwenu na machache ya watu wengine. Lakini leo ndo mmebeba yale sasa ambayo tulisema tunatumwa na watu. Kwa kuna mmoja pengine amebeba watu 20,000, kuna mwingine amebeba watu 100,000 na ukoo wake nyuma wote na vizazi vitakavyokuja nyuma badala ya hivi vilivyopo. Kwa lazima awe na mzigo lizito, aone kazi ngumu ya kupanda, kwa sababu mmebeba mzigo ambao umekuwa overweight. Yaani wewe unaulazimika. Ni kiasi kwamba sasa inakuwa ni ngumu. Kama vile unaona ya siku tatu Yesu alipokuwa anahangaika katika kuleta ufalme duniani, haikuwa yepesi, walilinda mahali pale, walizuia vizuizi. Mzigo ulikuwa mkubwa kuibeba dunia. Ndio maana ilikuwa inahitajika roho ije ifufue kutoka kwenye lile kaburi. Na ndio maana roho ya Kristo ndio ilimuinua. Ukisoma kitabu cha Warumi inasema roho ya Kristo ndio iliweza kumtoa Kristo katika mauti ile na kumleta tena Kristo kuwa hai. Kwa hiyo leo ina maana siku ya nne ni namba ambayo ina mgawanyo. Umebeba watu maana uko tayari kuwagawanya hatima zao. Kwa hiyo hapo utakapokuwa unaomba ina maana umebeba vitu vya watu. Ingekuwa person ungesimama kwenye moja ama kwenye tatu. Lakini ukisimama kwenye mbili manake bado una mgawanyo ambao haujitegemei, una beba ujumla. Namba tatu inakuwa inajitegemea kwa sababu haigawanywi na watu wengi, ni yenyewe tu. Ama inaweza kwenda kwa tisa, lakini bado ina ubinafsi kidogo. Kwa hiyo mbili unajikuta inajigawa vizuri kabisa. Hata ukichukua kwa yenyewe inakuja kwa moja, si ndio? Kwamba inaweza kumkatia mtu ama kumfanyia mgawanyiko. Kwa hiyo leo ni majukumu, ndio maana uzito ulikuwa mkubwa wa namba hii nne kuyagawanya, lakini ukiwa umeyabeba. Kwa hiyo ni shehena kubwa ambayo hawa wana wa Mungu wamebeba kwa ukubwa. Ndio maana namba ya nne leo wengi unawaona kama walivyopanda walikuwa kama wanadhofu, lakini wamepanda.
Amen. Amen. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, kwa maelezo hayo nadhani utakuwa umeelewa kwa sehemu ambayo Mungu amekupa neema uelewe. Ni kweli kabisa siku ya leo haikuwa ya kawaida. Jana tulipanda kiwepesi kabisa, lakini leo ilikuwa ni ngumu kuliko siku nyingine zote. Na kumbe kulikuwa kuna jambo ambalo Mungu amelikusudia. Na hakika kupitia imani tulionayo tukiongozwa na Masihi wetu, baba yetu, tumeweza kufikia kileleni hapa. Lakini baba, natamani uongee kama liko jambo lingine kwa ajili ya watazamaji wanaokutazama kutoka nchi mbalimbali duniani wanaofuatilia vipindi vyetu kupitia Maachilio Online TV.
Wajue kwamba tumewabeba kama ilivyosema, aliye mdhaifu basi mwenye nguvu ambebe yule mdhaifu. Tujue hamna kuchukuliana. Kokote kule wapo wanatuangalia, wako Amerika, Amerika Kaskazini ama Kusini. Kuna sehemu moja kule Canada, mnatuangalia mkini. Kuna mwanangu yupo Canada kule, watu wa Kongo wale na wasiana nao ni mnaweza kuendelea kuona kwamba tuko huko tunaombea nyinyi mpate neema na zaidi mafanikio na afya zenu. Tukienda South Africa, Kenya, Afrika Mashariki yote, Uganda, Ethiopia, Somalia, ukienda mpaka Sudani, Sudani ya Kusini na Kaskazini. Wengine wako Nigeria, mnatufuatia vizuri. Wengine wako kule nchi takatifu Jerusalemu, Israeli. Na kupata sana we Jalome yuko kule anafuatilia na anakuwa pamoja nasi akitushauri kwa mambo mengi na kusapoti huduma hii. Na wale wengine mko sehemu ya Saudi Arabia kule Qatar, wengine wako Dubai, na wengine mko huko sehemu Ya Uturuki, ya kuna Uturuki bako mnatufuatiliaga. Wengine mko sehemu nyingi ya nchi Italia, kule yuko Italia mtu mmoja anaitwa Benedict upoko natufuatiliaga. Yuko mtu mwingine kule Ufaransa mnatufuatilia huko Ufaransa vizuri sana. Martin upo uko na jua utatufuatilia na bado uko na sisi. Tumewabeba. Na wengine mko Australia, wengine mko Austria, wengine mko Ujerumani. Janet yuko Jerumani pale anafuatilia vipindi pamoja na familia yake na mume wake, watoto kwa jumla. Mwingine mko Uingereza, Maria uko Uingereza unatufuatilia sana kwa namna ya kufanya maombi. Tuko tunawaombea pamoja na watoto wenu. Wengine mko hapo Poland, mko Poland mnatufuatilia. Mwingine mko Finland, yes, mko Finland mnatufuatilia, na wengine kokote kule mko duniani na Afrika kwa ujumla na ulimwenguni kwa ujumla. Wengine mko Asia mnatufuatilia pale Asia na sehemu nyingine katika nchi yetu na mikoa tofauti iliyo katika nchi yetu. Tuko tunawaombea, na wengine mlituma sadaka zenu za maombi, na wale ambao mlikuwa mjatuma sadaka zenu za maombi, ni vyema ukatuma sadaka zako za maombi, kwa sababu maombi zikiambatanishwa na sadaka yako majibu. Utatuma kwenye namba ambayo inaonekana kwenye skrini, na kama labda una namba yangu moja kwa moja utatuma, utaruhusiwa na vyovyote vile ambavyo Mungu atakujalia na kubarikiwa kwako. Mkumbuke tuko huku tunawaombea, tumebeba mzigo leo siku ya nne, ni mzigo mzito sana ambao tunatamani mfikie mafanikio ili Jehova Mungu atukuzwe ndani ya mioyo yenu, kama alivyosema yeye katika kitabu cha waraka wa Yohana ile sura ya kwanza, ya pili na ya tatu. Mungu amezungumza waziwazi maneno yake ya kwamba tumebarikiwa sana na Mungu kwa sababu ametufanya kuwa wana wa Mungu kwa lile pendo lake limetufanya tuwe wana wa Mungu. Kwa hiyo hapa mlimani nimekuja na maaposto wasiopungua karibu 29, yeah. Ya, kwa hiyo tuko wengi kiasi kikubwa, na wengine wako bondeni wakiwa wanaandaa chakula cha jioni kwa ajili kwamba tuko mlimani, tuko katika maombi ya kujitoa nafsi kwa kufunga, kwa kuitesa miili yetu. Na ukiangalia mlima huu ni mrefu sana, labda watakuja kukuonyesha kipande kidogo kwamba namna mlima ulivyo mkubwa, ambao kiasi chake kwa kutazama kwa macho unakatisha tamaa namna ya kupanda. Lakini kwa sababu ya majukumu kwamba ninatulazimu tupande juu, kama Mungu alivyomwambia Abrahamu apande juu akatoe sadaka juu ya kilele, na Abrahamu akaamua kukubali kwenda kuabudu Mungu kwenye mlima ule mrefu ambao jina lake linaitwa Moria. Na leo sisi tuko kwenye mlima huu unaitwa Mkundi, mlima mrefu unaokaribiana na mlima wa Uluguru. Huyu ni mtoto lakini vimekabiliana. Kwa hiyo pale ulipo ona baraka kwamba ziko kwa ajili yako na mafanikio yatatokea lazima, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa hiyo ninakualika pale ulipo usione shaka, weka imani, weka sadaka yako, weka hali ya kuamini katika matumaini ya matokeo mazuri ya mafanikio haya. Na kama ni mchungaji ama ni nabii ama ni mwalimu ama mwinjilisti ama wewe ni mtume ama ni askofu, pengine padri, ama ni paroko au ni shehe au ni mtu yoyote yule, imamu na watu wengine wote ambao wako katika ufalme wa kumwamini Mungu aliye hai, nje na mashetani na mizimu, nje na sanamu, tunakuombea na wewe kwamba uone kwamba tuko katika hali ya kuomba. Pengine ni kiongozi wa nchi, sisi tunaombea watu wote, taifa letu kwa jumla, Tanzania, viongozi, serikali na vitu vilivyomo, na nchi yetu kwamba iendelee kuinuka na kuwa na ubora zaidi na kuwa na maendeleo, na zaidi ya yote kwamba nchi inuke na ipate utukufu mkubwa na waweze kumtukuza Mungu. Tunawaombea. Mna sadaka zenu mnaweza kutoa, lakini nilikuwa naomba siku moja taifa hili likawe na muda wa kutenga sadaka ya mwaka mzima kutoa kwa ajili ya kanisa la Bwana, si kwa ajili ya kanisa la Maachilio ama la kanisa la KK Ministry. Ni kwa ajili ya kusema sasa siku moja limeamua kwamba kanisa serikali imeamua leo mwaka huu inatenga sadaka inapeleka kwa kanisa fulani. Hiyo sadaka itainua nchi yetu na uchumi kama serikali itakuwa na muda kutenga. Kutoa sadaka ya mwaka Kwa sababu kama nchi haitoi sadaka ya mwaka, maendeleo yanasuasua na nchi inakuwa na watu wadhalimu, inakosa nguvu ya kwenda. Tuache siasa kwenye kanisa, tuwe na muda wa kukumbuka Mungu, tukawe na vya kutoa vile ambavyo anatubariki kwenye nchi yetu. Kama ni wanyama, ni fedha, ni dhahabu, watoe wapeleke kwenye nyumba ya Mungu, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu kwamba hata siku zile hata Mfalme Suleiman alikuwa anatoa sadaka ya mwaka mzima ambao wameona Mungu amewabarikia. Ndipo Mungu akaendelea kulibariki taifa hilo mpaka leo. Kwa ninasihi kiongozi wa nchi kama rais wewe, rais wa nchi, viongozi, mawaziri, makamu wa marais, wabunge na wenyewe wawe na sadaka yao ya kutenga. Wanapomaliza muhula wa bunge, wanaposema tunamaliza muhula, wawe na sadaka ya kumtolea Mungu. Naamini mtasikia, mtafuatilia vipindi hivi, mtabarikiwa sana kama mtakuwa mnatoa sadaka. Lakini sijazungumzia sadaka hizi mzilete labda kwenye huduma ya KK Ministry, hapana. Pale utakapoona unapokwenda, mkachague wenyewe, mkaweke kama utaratibu wa sheria zingine ambazo tungaga kwamba tunaweka sheria hivi na hivi, mkaweke na sheria kwamba kila mnapofikia muhula wa mwaka wa kufunga mahesabu, muwe na fungu la kutoa sadaka kwa Mungu aliye hai, anayewapa pumzi, kwa maana hakuna aliye duniani ambaye hatambui Mungu yupo. Kwa hiyo serikali nayo naionya pia naishauri kwamba iwe na muda wa kutoa sadaka hata kwa mwaka mara moja. Usizungumzie sadaka ile watu wanatoa moja moja, ziweko sadaka ya jumla ya nchi, kwamba hii ni sadaka ya nchi imetolewa, hii ni sadaka ya mawaziri, baraza la mawaziri, iwe ni sadaka ya kutoka kwenye fungu la ile nini ile baraza la rais mwenyewe, na iwepo ile sadaka ile ya baraza la wabunge na pamoja na kamati zake, kwamba wanaipeleka kwa Mungu ili Mungu aendelee kutufungulia baraka, aruhusu mvua ziwe zinanyesha kila mkoa, na pia ziweko sadaka za mikoa pia, kwamba mkuu wa mkoa na baraza yake watoe sadaka kwa Mungu. Mahali pale wataona ni Mungu yupo, wakatoe sadaka. Wakuu wa wilaya hali kadhalika, na sehemu zingine tofauti tofauti. Tukifanya hivyo nchi itabarikiwa sana sana, na watu watainuka, watamwomba Mungu na Mungu atajibu kwa wepesi. Na haya ni maoni yangu, lakini hiki ni kinywa cha Bwana kinanena, na hii ni sauti ya Mungu inasema juu ya taifa hili. Bwana kubariki. Nimenena haya ya yule atakasikia, mwenye sikio na asikie, na yule hana sikio basi, na imekuwa vile ambavyo Mungu amesema, yamekuwa kama Mungu alivyonikusudia ninene juu ya mlima huu. Na hii ni baraka kwa ajili ya taifa hili, ni baraka kwa ajili ya kanisa la taifa letu, ni baraka kwa ajili ya Afrika, ni baraka kwa ajili ya dunia nzima. Kwa chanzo hiki itakuwa ni dhairisho la kudhihirisha Mungu mambo yote. Nawatakia siku njema na baraka ya Mungu ikae nanyi katika siku zote na kwa watoto wenu. Amen.
Amen. Nashukuru Baba kwa muda wako.
Amen. Barikiwe.
Amen. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, kama neno la Mungu linavyosema, tupate wapi mtu kama huyu? Na sisi tunajiuliza tupate wapi mtumishi wa Mungu anayejali wengine zaidi anavyojijali wewe. Nadhani kwa maneno hayo mtakuwa mmesikia, na kwa sababu mmesikia kwa masikio yenu, basi tukatendee kazi yale ambayo Bwana amekusudia juu ya taifa na juu yetu binafsi. Bwana akubariki, na usiache kuifuatilia Maachilio Online TV, maana imebeba nuru ya mwangaza na wokovu wa maisha yako.
Nilikuwa nataka niseme wasije wakasema huyu asijakawa ameenda na watu watatu na waandishi wa habari. Wangeweza kuwatazama hata watu wawasalimie tu, waseme shalom shalom, tuko kwenye maombi kwa ajili yenu. Na leo ni siku yao, tumebeba majina ya watu. Amina. Nao nafikiri iko wazi mtangazaji. Amen. Karibu.
Kama tulivyomsikia Masihi wa Bwana ametambua uwepo wa kundi la mitume aliloambatana nalo mlimani, na hao ndio mitume ambao Bwana amewapa kibali kwa mwaka 2023 katika maombi ya mfungo wa mwezi wa 5 na wiki ambayo tumekuja kukwea katika mlima wa Mkundi Kana ya Makunganya, tukiongozwa na mchungaji anayehudumu mahali hapa, Mchungaji Faraja Lamek Makiwa, pamoja na mitume wengine wa mahali hapa Kana Makunganya ambao tumewaacha wakiendelea kutuhudumia kule chini bondeni. Na kwa wote Bwana wabariki na tuwatakie siku njema.
Umeweza mwanangu Leji.
Ushindi baba.
Umeshinda. I say.
Sio mchezo.
Na hakunaga jambo la kuchezea kwenye imani.
Mtu akikwambia oh, Yesu anapatikana KGMS utamwambiaje?
Nasema sio mchezo baba, sio mchezo.
Yesu anapatikana kwa bidii.
Tulikuwa tunaona mteremko, kumbe hamna mteremko.
Hujasoma pale kwenye misali ile ya 8 anasema nitafutaye kwa bidii ataniona.
Oh.
Unafikiri kutafuta kwa bidii ni kupiga maombi tu? Pako pale kwenye sehemu nyingine zaidi.
Anaweza,
Weza Bwana, anaweza Bwana, weza Bwana,
anaweza, anaweza, anaweza,
anatosha, anatosha, anatosha Yesu,
anatosha,
tosha, anatosha, anatosha Bwana, anatosha Bwana, anatosha Bwana, Mwokozi,
anatosha, anatosha. Yu mwema,
ana nguvu, ana nguvu Bwana,
ana nguvu,
nguvu, ana nguvu, ana nguvu Yesu, ana nguvu Bwana.
ana nguvu, ana nguvu.
Umetukusanya ili tukusifu Mungu wa mapendo.
Upendo,
Haleluya.
Yanacheka.
Haleluya. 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 Monita ni wa nani? Monita ni wa nani? Haleluya. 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 Giresi ni wa nani? Mchungaji Giresi ni wa nani? Ni wa nani? Haleluya. Mchungaji ni wa nani? Ni wa nani? Heri ni wa nani? Inaeli ni wa nani? Haleluya, haleluya. Inaeli ni wa nani? Inaeli ni wa nani? Inaeli ni wa nani? Haleluya. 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 Regina ni wa nani? Regina ni wa nani? Na Regina ni wa nani? Regina ni wa nani? Na Regina ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Haleluya. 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 Sala ni wa nani? Sala ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Haleluya. Haleluya. Debola ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Debola ni wa nani? Arora ni wa nani? Kerubi ni wa nani? Kerubi ni wa nani? Kerubi ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Enjo ni wa nani? Enjo ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Enjo ni wa nani? Enjo ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Haleluya. Haleluya, haleluya. Adonita ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Adonita ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Haleluya. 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 Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Adonita ni wa nani? Liza ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Haleluya. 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 Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jemima ni wa nani? Jemima ni wa nani? Jemima ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Jemima ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Jemima ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Yemima ni wanani? Nauliza ni wanani? Yemima ni wanani? Nauliza ni wanani? Haleluya. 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 Lita ni wanani? Lita ni wanani? Lita ni wanani? Nauliza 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 ni wanani? Haleluya. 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 Lita ni wanani? Liza ni wanani? Nauliza ni wanani? Lita ni wanani? Haleluya. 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 Neema ni wanani? Nauliza ni wanani? Neema ni wanani? Nauliza ni wanani? Neema ni wanani? Nauliza ni wanani? Haleluya. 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 Neema ni wanani? Nauliza ni wanani? Neema ni wanani? Nauliza ni wanani? Haleluya. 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 Faraja ni wanani? Nauliza ni wanani? Faraja ni nani? Aposto ni wanani? Faraja ni wanani? Aposto ni wanani? Huyo ni wanani? Na huyu ni wanani? Aposto ni wanani? Haleluya. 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 Faraja ni wanani? Aposto ni wanani? Nauliza ni wanani? Aposto ni wanani? Nauliza ni wanani? Haleluya. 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 Amos ni wanani? Amos ni wanani? Nauliza ni wanani? Amos ni wanani? Nauliza ni wanani? Amos wa nani? Nauliza ni wanani? Haleluya. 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 Amosi ni wanani? Nauliza ni wanani? Amosi ni wanani? Nauliza ni wanani? Haleluya. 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 Mama Wambura ni wanani? Ni wanani? Nauliza ni wanani? Jina lake ni nani jina lake? Wakina Maria wengi. Maria Wambura ni wanani? Maria ni wanani? Maria wa Wambura ni wanani? Nauliza ni wanani? Ni wanani? Nauliza ni wanani? Yeye ni wanani? Haleluya. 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 Haleluya.
Ni wa nani? Maria ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Yeye ni wa nani? Haleluya. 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 Akirina ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Akirina ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Naye ni wa nani? Haleluya. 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 Nauliza ni wa nani? Akirina ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Haleluya. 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 Na Kijazi ni wa nani? Mariamu ni wa nani? Na Kijazi ni wa nani? Naye ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Mariamu ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Kijazi ni wa nani? Mariamu ni wa nani? Haleluya. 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 Kijazi ni wa nani? Mariamu ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Kijazi ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Haleluya. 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 Shenya wa nani? Kameramani ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Yeye ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Shenya wa nani? Kameramani ni wa nani? Haleluya. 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 Shenya wa nani? Nauliza ni wa nani? Kameramani wa nani? Nauliza ni wa nani? Shenya wa nani? Nauliza ni wa nani? Haleluya. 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 Lulu ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Na Bunju wa nani? Lulu ni wa nani? Haleluya. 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 Lulu ni wa nani? Lulu ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Lulu ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Haleluya. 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 Rehema ni wa nani? Uliza ni wa nani? Rehema ni wa nani? Uliza ni wa nani? Yeye ni wa nani? Uliza ni wa nani? Haleluya. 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 Rehema ni wa nani? Na yeye ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Rehema ni wa nani? Nauliza ni wa nani? Haleluya. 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 Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kikove ni wanani? Na Monica ni wanani? Kikove ni wanani? Na Monica ni wanani? Kikove ni wanani? Nauliza ni wanani? Monica ni wanani? Yeye nauliza ni wanani huyo Kikove? Haleluya, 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 haleluya. Monica ni wanani? Na Monica ni wanani? Kikove ni wanani? Na Monica ni wanani? Nauliza ni wanani? Yeye ni wanani? Haleluya, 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 haleluya. Hiyo, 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 hiyo. Haleluya, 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 haleluya. Festo ni wanani? Nauliza ni wanani? Festo ni wanani? Nauliza ni wanani? Festo ni wanani? Nauliza ni wanani? Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Festo ni wanani? Protocol ni wanani? Uliza ni wanani? Uliza ni wanani? Festo ni wanani? Na protocol ni wanani? Nauliza ni wanani? Haleluya, haleluya. Giresi ni wanani? Giresi ni wanani? Mjukuu ni wanani? Giresi ni wanani? Nauliza ni wanani? Mjukuu ni wanani? Liza ni wanani? Haleluya, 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 haleluya. Giresi ni wanani? Mjukuu ni wanani? Giresi ni wanani? Mjukuu wangu ni wanani? Haleluya, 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 haleluya. Janet ni wanani? Na Sanya ni wanani? Na John ni wanani? Ni wanani? Ni wanani? Nauliza ni wanani? Janet ni wanani? Nauliza ni wanani? Na yeye ni wanani? Yeye ni wanani? Haleluya, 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 haleluya. Janet ni wanani? Janet wa John ni wanani? Iza ni wanani? Nauliza ni wanani? Yeye ni wanani? Janet wa nani? Nauliza ni wanani? Haleluya, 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 haleluya. Nataka ujifunze kitu hapa. Mistari yake iko 12, nayo tutaiangalia yote kwa neema na ufunuo Mungu aliyotuwekea kwenye kitabu hichi. Ni kitabu cha Methali. Kwa lugha ya Kiswahili ukisikia methali, manake maneno yaliyojificha yenye maana ya kuleta kitu fulani, lakini mpaka yapate mtu anayeweza kufumbua.
Yes.
Methali ni mafumbo ambayo yanakuwa yamebeba kitu ambacho kikifuatilia chaweza kukupa njia ama mafanikio. Ndio maana hata barabarani ziko alama, lakini zile ni kama methali, zina mafumbo.
Ukifumbua ndo unajua inamaanisha nini hii alama. Ndivyo ilivyo hata methali. Mnanielewa eh? Kila alama unaiona imechorwa, maana yake ni kama methali, fumbo. Na ndio maana kama fumbo ulijui, tafuta ulijue upate kuelewa njia yake ni nini. Susani sana watu wengi wanaonaga mafumbo ya njozi, lakini inakuwa ni ngumu kujua ina maana gani. Usipoijua maana yake ufiki wala huwezi ukapata kilichokuwa kiko ndani ya ile fumbo. Amen. Ndio maana katika mafumbo tunaona kuweza kuona mafanikio. Amen. Wanafikiri watu wangejua kifo wasingekufa. Yaani wangejua maana ya kifo. Maana kifo ni kitu ambacho kinaonekana lakini ndani yake hatujui, kama vile alama, lakini haijulikani kilichoko huko ndani mpaka uyajue au upate neema uwe kama nabii awezaye kuona mpaka siku zile zijazo za mtu. Na ndio maana ukisoma vitabu vya manabii wengi walikuwa wanauliza kwa nabii, ugonjwa wangu ni wa kupona au ni wa kufa? Kwa hiyo nabii anaweza kuona huyu anakufa au anaishi. Na iko wazi, mtu akiwa kama anakufa, nabii anakuwa ametangulia kuona kabla ya wakati. Wanaweza kupambana ikiwa Mungu amesema hapana, basi itabaki binadamu kwamba lazima upambane. Lakini utapambana, lakini Mungu atakuwa ameshasema hawezi. Kama vile ambavyo nabii Samuel alivyokuwa anampambania Sauli, Mungu amesema hapana, lakini bado akaendelea kumlilia. Mpaka Mungu akasema usimlilie, nimekukatalia huyo. Sisi wanadamu tuna kawaida ya kung'ang'aniza kitu hata kama Mungu amesema. Kitabu hichi ni cha Mithali, kama nilivyosema kwamba ni vitabu vinavyotoa njia endapo utajua fumbo lake ni nini. Lakini anaanzaga mara nyingi kwa kusisitiza. Kitabu hichi kinasomeka wazi, lakini kina maneno yaliyo magumu yaliyojificha ndani yake. Anasema wanangu, hapa hajaanzia na mwanangu, amesema wanangu, maana Mungu ametuona tuko wengi. Yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu, kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri. Msiache sheria yangu, maana nalikuwa mwana wa baba yangu, mpole mpenzi wa pekee wa mama yangu. Naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Jipatie hekima, jipatie ufahamu, usisahau, wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Usimwache naye atakuhifadhi, umpende naye atakulinda. Bora hekima basi, jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Umtukuze yeye atakayekukuza, atakupatia heshima ukimkumbatia. Atakupa neema kwa kilemba kichwani na kukikirimu taji ya uzuri. Mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya unyofu. Uendapo hatua zako hazitatindika, wala ukipiga mbio hautajikwaa. Amen.
Amen.
Ina mistari kumbe 27, tutakwenda kuona yote. Mstari wa 13, mkamate sana elimu, usimwache ende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako. Hili ni neno pia la fumbo, wengine wanaweza kuhisi ni elimu kama tu ya kawaida. Inahusiana na mambo yote. Anasema usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, usipite karibu nayo. Igeukie mbali ukaende zako, maana hawali isipokuwa wametenda madhara. Huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Maana wao hula mkate wa uovu, nao hunywa divai ya jeuri. Bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikazidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwazacho. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako ukasikie kauli zangu. Zisiondoke machoni pako, Uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili kwa wote. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko ziliko chemchemi za uzima. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotoe uiweke mbali nawe. Macho yako yatazame mbele, na kope zako zitazame mbele yako sawasawa. Ulisawazishe pito la mguu wako, na njia zako zote zithibitike. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Ondoa mguu wako maovuni. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya zaidi, amen.
Kubwa hapo jina la kujifunza ama la kujiweka. Kikubwa Mungu anaongelea hapo sasa, hamna kingine zaidi. Kumbe kila mtu anaweza kulitenda baya ni kwa sababu ya kujisahau. Yaani ukiwa na karoka kujisahau kila saa utakuwa unapishana na Mungu, unapishana na neema, unapishana na baraka. Kwa kila unapokumbuka unatunza ufahamu na maarifa na siku za kuishi. Kupungukiwa ni pale ambapo unakuwa wewe mwenyewe ujishughulishi na kumbukumbu. Mtu yote anayejishughulisha na kumbukumbu ana faida kwenye maisha yake na kizazi chake. Katika yote iliyoongelewa hapo, mimi kubwa nimeliona mtu awe na kumbukumbu kabla hajatenda jambo lolote, ili angalie kinachomuongoza ni nini na kuzitafakari haki na kweli. Mnisikie vema. Ulimwengu huu una nguvu kuliko mwanadamu. Haujawahi kufa. Hivi ulimwengu uliwahi kufaga? Uliwahi kusikia ardhi zimekufa? Uliwahi kusikia chochote kiko ndani ya ardhi kimekufa? Chenyewe kinaendelea kudumu na kuwapo, si ndio? Kwa sababu siku aliposema Mungu hii ardhi kwamba iwe, ikawa mpaka leo haijawahi kukengeuka wala kugeuka. Na sehemu zote alizopanda vitu vyake bado vipo vingali. Kama Adamu asingeharibu haribu hii miti na nini, ingekuwepo miti ingedumu miaka ni karne hadi karne. Ndio maana Mungu anaongea katika kitabu cha Isaya, anafananisha maisha ya mtu kama ametulia mbele za Mungu, anaweza kuishi zaidi ya mti. Anasema maisha yao yatakuwa kama mti. Si mliwahi kusoma Isaya ile 65 kuanzia mstari wa 20 mpaka 20 na ngapi, 28, kitu kama hicho. Anasema vile zitakavyokuwa siku za mtu ndivyo zitakuwa siku za watu wangu. Kwa hiyo miti imefananishwa mara nyingi katika maandiko matakatifu. Kile ambacho vitu vingine vinaweza kutunza vinaishi sana. Ukijisahau, pungufu unaanza kuonekana kwenye maisha yako. Ni heri kukumbuka kuliko kusahau. Jana hujatenda jambo, rudisha moyo ndani. Hujataka kusema kitu, rudisha moyo ndani. Kumbuka Mungu anasemaje. Mtu yote akikumbuka Mungu anasemaje, hatendi lililo baya kwa mtu ama kwa kitu. Baya atatafakari neno la Mungu limemwekea sheria ya kutokutenda mabaya, atende mema. Ndio maana ikaandikwa, msilipize kisasi, kwa maana visasi ni vya Bwana. Na amesema tena sehemu nyingine, mpende adui yako, mwombee yule anayekuudhi. Kwenye hilo wengi wanashindwa kuzingatia na wameshindwa kabisa na hawajawahi kuwa washindi. Kwa sababu hasira humtawala mtu. Alafu mtu anatawaliwa na hasira, si maandiko anakuwa mpumbavu, si ndivyo? Kwa hiyo hasira ikikaa kifuani mwa mtu ni mpumbavu. Na ndio maana katika kuishi huku usijiweke kwamba mtu wewe mfano wale watu wanarudisha hasira, manake anaona kama anaonewa, anaonekana kama mjinga, si ndio? Na mna viswahili vyenu vile vya mtaani mnasema bana niona fala, si ndio? Fala si mjinga, eh? Kwa hiyo pale wewe unasema bana niona fala, watanionaje? Na wengine mnakuwa na wapambe, mpambe anakupambiza, huyu atakuwa na fala huyu mpaka lini? Rudisha mapigo.
Kumbe pale kuna kitu napunguza kwa Mungu, sheria za Mungu umezirudisha nyuma. Bwana akikuamuru mzuru, mzuru, lakini mara nyingi Mungu hapendi mzuru mtu muovu, kwa sababu anajua naye atahitajika siku moja kwa ajili yako. Hivi mliwahi kufikiriaga kwamba lijitu libaya linaweza kuwajibika kwako siku moja likakusaidia? Eh? Mnajua hilo? Yaani lile lijitu libaya lilikuwa halifai kabisa, likakukuta mahali linaweza likakusaidia. Hata simba yule ambaye ameshiba chakula anaweza kusaidia kwenye kundi la simba wabaya waitaka kukulalua, atakulinda. Umenielewa? Inaongelea haya, tuko mlimani huko tunaomba, lakini tukumbuke tusisahau. Tukaanze kujifunza namna ya kuzikimbilia njia zilizonyooka zitakazotupa sisi matumaini ya kuendelea kuona ukuu wa Mungu, na kwamba kila tunalotazamia kwa Mungu lipo na linakuwepo na litaendelea kuja kwenye maisha yetu.
Amen.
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 Lakini ifike wazi kwamba tumekuwa tukishindwa kuelewa kwamba tunafanyaje. Ndio maana inabaki kwenye mazingira fulani watu wanakwama. Alafu anakuwa hajui kama alikwamishwa kwa ajili ya hichi, anaendelea kung'ang'ania Mungu amfanyie hivyo hivyo. Umekuwa yani Esau. Nipakulia hivyo hivyo mimi nakuuzia uzalio wangu wa kwanza. Hakujua madhara ni nini. Aliongea kama haijielewi. Mwisho wa siku ikaanza kutokea kile ambacho mwenzie alikiona. Ona mbele, usiangalie pale.
Amen.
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 Na haya mafunzo yanakuja kwetu sote. Si kwa nini nyie peke yenu, ni kwangu na pia na kwa watu wengine wote wanapaswa kuwa watu waaminifu kwa Mungu na kukumbuka mambo yampasayo kusimama naye. Ona, baraka tunazingoja kwa Mungu nyingi, lakini vipo vizuizi viwezavyo kutengenezwa na sisi pasipo kusema shetani anaweza kutengeneza, ila sisi tunaweza na sisi kutengeneza vizuizi vyetu wenyewe. Mmojawapo, kutokuwa na kiasi cha kukasirika. Hasira hajazuia Mungu usiwe nazo, lakini uwe na kiasi nazo, zisipitilize kupita wewe akili zako. Na hili ndilo nalo liombea kila mtu awe nalo. Asiwe na hasira mpaka ya kufika sasa, mpaka roho yako inatetemeka ndani mpaka mwili. Uwe na kiasi cha hasira na upende kuzungumzia kweli. Umeeleweka? Hasira ina faida ikiwa na kiasi, ina hasara ikizidi. Na hasira ya kiasi ni ile unamuonya mtu na kumwambia ukweli, alafu baadaye unamwambia ujue Mungu hapendi watu wawe na magomvi. Unaimaliza hasira yako kupatana na mtu huyo, lakini tayari ulimwambia ukweli. Umenielewa? Lakini ile hasira iliyopita kiasi inakuwa mbaya, unakuwa bado unajua unaotaka ufight, pigane naye au mfanyie kitu kibaya, hiyo haipendezi. Amen. Umenielewa? Na neno lako ni msingi wa kujenga maisha yetu. Hatuwezi kupokea baraka kama hatuna neno lako. Baraka zote hizi tunapokea kutoka kwako kwa sababu ya baraka ulizoweka kwenye neno lako. Asante kwa sababu linaendelea kuishi na litaishi juu yetu na vizazi vyetu. Na itakumbukwa kwamba katika mlima huu ulituambia maneno mazuri yenye kutujenga. Maana nalo jiwe liko na ushahidi na miti iliyoko na vitu vilivyomo. Pokea sifa hizi na shukrani Mungu kwa ajili ya masaa haya. Amen.
Amen.
Zika kurasa 361 ni majina na hoja zao na haja zao na maombi yao. Pameandikwa hadi mahali walipozaliwa. Wewe ndio utatazama nini kimewabana ama kimefungwa wapi. Na haya mambo yote, e Mungu, ni wazi kwamba tumeyaleta kwako katika mlima huu ili kukomesha vitu vyote vinavyong'ang'ana kwenye maisha yao. Na leo tumesimama kama kundi kanisa kuja kuomba kwa ajili ya maisha ya watu hawa kwamba yageuke kutoka kwenye kuonewa, yageuke kutoka kwenye kunyanyasika na kunyang'anyika, kugeuke kutoka kwenye vitu vyote vilivyokuwa vimefunika maisha yao viondolewe, kama tulivyoondoa vifuniko juzi. Naye ni majina ya watu wote kama ilivyo idadi tangu vile malaika alivyokuwa anashuhudia wakiandika usiku kucha hao watu wako.
Wameandika wakijinyima katika kulala kwa usingizi, wamepambana asubuhi na mchana, hatimaye kukamilisha mambo haya, ili Mungu watu hao waweze kupona, waweze kufunguliwa, waweze kupewa mambo yote kwenye maisha yao. Wewe ni wa neema na rehema, hutaacha Bwana kwa utukufu wako, kwamba wewe ni Mungu utakayejibu, utajibu kabisa, hakutakuwa na jambo lolote litakalozuia. Neema hii ipite kwa kila uliyeona majina yake tumewasilisha hapa, na tutapokwenda kuomba na kanisa kwa jumla, wewe ni Mungu utaifanya vitu vyote na utatenda, hakutakuwepo na kitu kitakachozuia katika mambo haya yote. Asante kwa sababu wewe ndio mtakatifu, wewe tukupelekeaye maombi yetu haya, kwamba ndio utafanya mambo haya kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Semeni kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mahali walipozaliwa watu hawa,
Kila mahali walipozaliwa watu hawa,
na kila jiwe lililokuwa limefunga maisha yao,
na kila jiwe lililokuwa limefunga maisha yao,
na kila mlima uliokuwa umezuia maisha yao,
na kila mlima uliokuwa umezuia maisha yao,
na kila chochote kilichosababisha wawe na magonjwa ya kila siku,
na kila chochote kilichosababisha magonjwa ya kila siku,
na lolote lilikuwa limewekwa kuwa mateso kwenye maisha yao,
na lolote lililokuwa limewekwa kwa mateso kwenye maisha yao.
Tumesimama tukiwakilisha waziwazi kwamba hawa ni watu tumekuja kuwawakilisha. Tumepanda mpaka kileleni juu ya mlima,
Tumepanda mpaka kileleni juu ya mlima,
ili yaonekane yote yalikuwa imefunga maisha yao,
ili yaonekane yote yaliyokuwa yamefunga maisha yao.
Kama ni vijiji viliwafunga,
Kama ni vijiji viliwafunga,
ama kwenye mitaa waliozaliwa,
ama kwenye mitaa waliozaliwa,
ama ni hospitali walizokuwa wamezaliwa nazo,
ama ni hospitali walizokuwa wamezaliwa nazo.
Tumenyenyua ni daftari la majina yao.
Tumenyanyua ni daftari la majina yao.
Tumewanyenyua watu wote waliomo katika orodha hii.
Tumewanyanyua watu wote waliomo katika orodha hii.
Kama ni roho za wachawi ziliwafunga,
Kama ni roho za wachawi ziliwafunga,
ama walifungwa kwa njia ya uganga,
ama walifungwa kwa njia ya uganga,
walifungwa kwa njia ya majini,
walifungwa kwa njia ya majini,
ama walifungwa na njia za mashetani,
ama walifungwa kwa njia za mashetani,
kama ni mizimu kwa kupewa kafara,
kama ni mizimu kwa kupewa kafara.
Leo tunaondoa vitu vyote,
Leo tunaondoa vitu vyote juu ya maisha yao,
juu ya maisha yao, vilivyokuwa vinaharibu ukweli wao
vilivyokuwa vinaharibu ukweli wao na ukamilifu wa maisha yao, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
na ukamilifu wa maisha yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu liye Mungu wa vita,
Mungu liye Mungu wa vita, mkombozi wa Israeli, e Mungu wa maachilio, Mungu liye na nguvu sana.
mkombozi wa Israeli, e Mungu wa maachilio, Mungu liye na nguvu sana, Haya yaliyoandikwa humu,
Haya yaliyoandikwa humu, nikiwemo pamoja na mimi,
nikiwemo pamoja na mimi, kila yanayonisonga,
kila yanayonisonga, leo natamka, nikiwa juu ya vilele
leo natamka, nikiwa juu ya vilele, vinavyoonyesha mji kwa ukubwa,
vinavyoonyesha mji kwa ukubwa, leo yaonekane, na yadhihirike, yote yaondolewe, Kwa jina la Yesu.
leo yaonekane, na yadhihirike, yote, yaondolewe, kwa jina la Yesu. Tunatamka na kutangaza vifungo na vifuniko viondolewe, milima na vilima viondolewe, yaachiliwe maisha yao, yaachiliwe maisha yao, maisha ya watu wote yaachiliwe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunatamka na kutangaza vifungo na vifuniko viondolewe, milima na vilima viondolewe, yaachiliwe maisha yao, yaachiliwe maisha yao, maisha ya watu wote yaachiliwe kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Baba wa mbinguni, achilia neema ya msaada, kufungua kila vifungo vya kila maisha, vya washindi hawa, kwa jina la Yesu.
Baba wa mbinguni, achilia neema ya msaada, kufungua kila vifungo vya kila maisha, vya washindi hawa, Kwa jina la Yesu.
Tunatamka kuanzia leo, makomeo, vifungo vikatike, vivunjike, magereza vianguke, kuta za magereza zivunjike, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunatamka kuanzia leo, makomeo, vifungo vikatike, vivunjike, magereza vianguke, kuta za magereza zivunjike, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22 unasema, watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa, wamenaswa kwenye mashimo, wamefanyika mawindo, wala hapana mtu aokoaye, wala hapana mtu asemaye rudisha. Leo tunawatoa ndugu zetu kwenye kila magereza, kwenye kila mawindo, kwenye kila mateka, kwa damu ya Yesu. Tunaangusha hizo ngome walizokuwa wamefunga maisha ya watu wako kwa jina la Yesu. Tunapopiga makofi, tunatamka ukombozi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wafunguliwe wote, wafunguliwe watoto wao, watoto wao, kazi za mikono yao, biashara zao, kazi za kuajiriwa, wafunguliwe, wafunguliwe, matumbo ya uzazi yafunguliwe kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Nafasi ya maisha yao zifunguliwe. Tunapopiga makofi, tuachilia neema, neema ya kufunguliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Milango yote kaskazini ifunguliwe, milango yote kusini ifunguliwe, maisha yao yafunguliwe, milango yote ya mashariki ifunguliwe, maisha yao yafunguliwe, milango yote kwa jina la Yesu. Tunapowaleta moja moja mbele zako Mungu, kwa kadiri ya orodha iliyo ndani ya kitabu hichi, kwa jina la Yesu tunaachilia roho ya kuponya, roho ya kufunguliwa, roho ya kuinuliwa inaachiliwa juu ya maisha ya kila mmoja wetu kwa sasa na siku zijazo, kwa orodha iliyopo sasa na ijayo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Milango ya kuzimu ikatike, ivunjike, kamba za kuzimu zikatike, tunaachilia panga wa moto kila mahali kwa jina la Yesu. Taabu na mateso yaondoke, yaondolewe. Kila taabu iliyo kwenye familia iondolewe, iondolewe. Roho ya mauti iondolewe, roho ya vifo iondolewe, vifo vya ghafla toweke, roho zinazokatisha umri ziondolewe, roho zinazozuia wasione mema ziondolewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo tunabadilisha maisha yao yabadilike, maisha yetu yabadilike kwa jina la Yesu. Tunaachilia roho ya uweza na nguvu kuelekea kila mahali. Kuanzia leo tunatamka kwa imani, tunatamka kwa neno la Mungu, kwa jina la Yesu, vitu vyote viondolewe, roho za king'ang'anizi zichomwe na moto, roho za ruba za kupe zichomwe na moto kwa jina la Yesu. Upanga wa Bwana uharibu roho zote zilizoharibu maisha ya watu wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatamka kuanzia leo maisha yetu yainuliwe, maisha ya watu wako yainuliwe, maisha ya watu wako yainuliwe. Tunatamka badiliko, tunatamka badiliko juu ya watoto wetu, vizazi vya ndugu zetu, magonjwa yawaachie, sukari iwaachie, magonjwa ya ukimwi yaachie, magonjwa ya kansa yaachie, kila udhaifu uachie, UTI yaachie, malaria yaachie, upungufu Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tumesimama juu ya mlima huu tukitamka na kutabiri, tunatabiri yajayo ya mafanikio juu ya maisha yao kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Tunatamka kuanzia leo, malaika wa Bwana aliye hodari juu ya watu wote asimame kwenye misingi ya leo. Tunatamka, tunaamini Bwana anasikia maombi ya watu wake na matamko ya maneno ya watu wake. Na leo tunaondoa vizuizi, leo tunaondoa vipingamizi, leo tunaondoa vyombo vyote vinavyosababisha kuchelewesha miujiza ya watu. Kwa jina la Yesu tunaondoa kila vifaa vinavyotumika kufanya kazi ya kuharibu. Leo tunaondoa kwa jina la Yesu kila chombo kilichotumika kwa njia ya uchawi, leo tunakiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunatamka utajiri na maisha ya mafanikio ya waandame washindi wote, wataua wote, kwa jina la Yesu. Kila giza ambalo lilimeza roho za ushindi, leo kwa jina la Yesu tunaliondoa hilo giza, hilo giza, kwa jina la Yesu. Tunatamka kuanzia leo ni baraka iwe juu ya washindi kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Tunatamka kibali chenye mafanikio juu ya watu wote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila palipowekwa ugumu wowote uondolewe, uondolewe. Natamka kwa kinywa cha kinabii kuanzia leo, ninatoa unabii, kila magumu yaliyokuwepo juu ya watu yaondolewe leo. Tumeupanda mlima huu kwa namna ya pekee kwa kuyaondoa magumu yote juu ya maisha yetu. Natamka kuanzia leo kama ilivyoandikwa katika Zaburi 126 inasema, apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za furaha. Nimepanda kwa taabu nyingi juu ya mlima huu, achilia ustawi na mafanikio kwenye kazi za mikono yangu kwa jina la Yesu. Nabariki, nabariki mahali pote ambapo walipalaani kwa jina la Yesu. Naachilia ni baraka mahali penye laana kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ibariki kila mahali ambapo palipokuwa hapabarikiwi, kuanzia leo pabarikiwe kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Tunaruhusu uwepo wa neema kwenye maisha yote, kwa watoto, watu wazima, wanawake, wanaume, wanaume kwa wazee, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu sema amen. Kwa jina la Yesu sema amen. Waliokuwa wamepotezwa kwa nguvu za uchawi, waliokuwa wamefungwa wasirudi nyumbani, tunawarudisha. Tunapopiga makofi tunawarudisha popote walipokuwa wamewekwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema tunafungua. Vizazi vilikuwa vimefungwa, matumbo ya uzazi yalikuwa imefungwa kwamba yasizae, tunayarejesha, tunarudisha uzao kwa kila tumbo lilikuwa limefungwa, tunarudisha uzao kwa tumbo lolote lilikuwa limefungwa kwa damu ya Yesu. Hakuna mamlaka tena ya kufunga uzao. Tuko juu ya kilele kulazimisha kuvikata vifungo vilivyofunga uzao, matumbo yote ambayo yalifungwa kwamba yasizae, kuanzia sasa yafunguliwe, yawe na uzao. Tunatamka kwa Bwana, hakuna lisilowezekana. Imeandikwa, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo matumbo yote ambayo yalifungwa kwa uchawi, mizimu, majini na roho zote, tunatamka yafunguliwe, yawe na uzao, uzao utokane kwa uzao uliobarikiwa na Mungu. Kuanzia sasa tunaachilia na kuvifungua vifungo ambavyo vilifunga uzao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunapopiga makofi, uzao huo wote ufunguliwe, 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 uzao ufunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema nafungua uzao wote uliokuwa umefungwa, matumbo ambayo yalikuwa yanashindwa kupokea watoto kwa sababu ya mapepo na majini na viapo vya laana. Leo tunaviondoa vyote, tunaviondoa vyote, vifungo vya kila aina ambavyo shetani alijiapiza, tunaviondoa, tunaviondoa, tunaviondoa. Tunapopiga makofi tunaondoa, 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 tunaondoa. Vifungo tunaviondoa. Sema Bwana Yesu, tuko juu ya kimejificha, kinaondolewa kwa jina la Yesu. Sema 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 tunakiondoa kwa jina la Yesu. Sema kifungo tunakiondoa kwa jina la Yesu. Kama Bwana alivyosema, ndivyo tunavyoondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaondoa, tunaondoa, tunaondoa kwa jina la Yesu. Sema kifungo kilichofungwa kwa uchawi wa kufunga mafundo, na wenyewe tunaondoa uchawi unaofanyika kwa kuvaa nguo za kaniki, uchawi unaofanyika kwa watu wanakaa uchi, uchawi wa kukesha makaburini,
Uchawi wa kukesha makaburini,
Uchawi wa matambiko,
Uchawi wa matambiko, uchawi wa kafara wa kuku, uchawi wa kafara wa wanyama wa ng'ombe, uchawi wa kondoo, uchawi wa mbuzi, uchawi wa njiwa, uchawi wa kusimika kitu, uchawi wa kutumia mikuki, uchawi wa kutumia sime, uchawi wa kutumia maziwa, maziwa ya ngamia, maziwa ya farasi, maziwa ya mbuzi, ama ya ng'ombe, ama ya paka, ya chochote walichokitumia, leo tunauondoa, leo tunaondoa.
uchawi wa kafara wa kuku, uchawi wa kafara wa wanyama wa ng'ombe, uchawi wa kondoo, uchawi wa mbuzi, uchawi wa njiwa, uchawi wa kusimika kitu, uchawi wa kutumia mikuki, uchawi wa kutumia sime, uchawi wa kutumia maziwa, maziwa ya ngamia, maziwa ya farasi, maziwa ya mbuzi, ama ya ng'ombe, ama ya paka, ya chochote walichokitumia, leo tunauondoa, leo tunaondoa, tunapopiga tunaondoa. Uchawi tunaondoa, uchawi wote tunaondoa, laana zote tunaondoa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vyote vifungo vya uchawi tunaviondoa, vyote vifungo vya uganga tunaondoa kwa jina la Yesu. Sema uchawi wowote
Uchawi wowote
walioutumia
waliotumia
kuweka juu ya vilele vya milima
kuweka juu ya vilele vya milima ili kufunga nafsi zetu, uchawi waliofukia kwenye makaburi, wakasema kama tulivyozika ndivyo mtu huyu amezikwa, maisha yake.
ili kufunga nafsi zetu, uchawi waliofukia kwenye makaburi, wakasema kama tulivyozika ndivyo mtu huyu amezikwa, maisha yake. Sema jicho la Bwana linaona kila mahali, hakuna pa kuficha jambo lolote.
Jicho la Bwana linaona kila mahali, hakuna pa kuficha jambo lolote.
Kwa hiyo leo uchawi wote umedhihirika, hauna nguvu kwa Bwana, maana imeandikwa ndani ya Bwana hakuna kilichojificha.
Kwa hiyo leo uchawi wowote umedhihirika, hauna nguvu kwa Bwana, maana imeandikwa ndani ya Bwana hakuna kilichojificha.
Kuanzia leo tunapopiga makofi tunaondoa huo uchawi kwenye makaburi, kwenye vilele vya milima, tunaondoa, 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 tunaondoa kwa jina la Yesu, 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 jina la Yesu.
Kuanzia leo tunapopiga makofi
Sema tena amen. Sema tena amen. Imekwisha, sema imekwisha.
Imekwisha.
Sema imekwisha.
Imekwisha.
Sema imekwisha.
Imekwisha.
Sema imekwisha.
Imekwisha.
Amen.
Amen.
Imekwisha. Bwana amemaliza. Yaani akijakaa kwenye maisha ambayo ulitazamia kiwe, Bwana amemaliza kile. Kuna siku tatu zilizoko mbele, wiki inayokuja tutaanza kuona waliokuwa wanashirikiana majirani kufanya uchawi, kutuharibia watoto wetu, kuharibu biashara zetu, kuharibu pesa zetu, wakiwa wanakufa.
Pata moto.